Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi utanicheki kwa namba ambazo zinaonekana hapo. Pia nimeandaa group la WhatsApp la pamoja, angalia link kwa description, utaweza kujoin kwa ajili ya motivation. Leo nataka tuweze kuangalia kuhusiana na risk management katika Forex. Risk management ni nini? Risk management ni mchakato wa kupunguza hasara kwa lengo la kulinda akaunti na kuhakikisha kupata faida kila unapoingia sokoni. Kwa hiyo ili tuweze kupata faida kila tunapoingia sokoni, lazima tuweze kuapply risk management techniques. Kwa lazima tuweze kutumia risk management ili tuhakikishe kuwa tunaweza kuweza kuwa profitable. Ili uweze kuwa profitable katika trading, lazima uweze kutumia risk management. Risk management ina umuhimu gani? Risk management ni muhimu kwa sababu husaidia kutunza mtaji wakati wa market volatility. Tunajua soko la forex huwa kuna muda linaenda kwa speed sana. Kwa hiyo ikitokea huo muda wewe hujaweza kuweka stop loss, kwa hiyo unajikuta umeweza kupoteza kiwango kikubwa sana katika akaunti yako, ila ukiweka stop loss itakuwezesha kuweza kulinda ule mtaji wako na ukaendelea. Sasa tuangalie mambo ya kuzingatia kwenye risk management. Hapa kuna mambo ya kuweza kuzingatia, yapo almost kama matano. Jambo la kwanza ni risk tolerance. Sasa hii risk tolerance ni nini? Risk tolerance ni uwezo wa kustahimili na kukubali kiasi fulani cha hasara kama ikitokea. Inamaanisha lazima uwe na uwezo wa kuriski. Kuriski inamaanisha una riski 1% au 2% ya mtaji wako au 10%. Ukiangalia 1% ya dola 100 inakuwa ni dola 1, na 2% inakuwa dola 2. Kwa hiyo kwa kila trade utakuwa una riski 1% au 2%. Ukiangalia kwa mtaji mdogo wa dola 10, 1% inakuwa ni 0.1, ni ndogo sana, ila unaweza ukariski hata 10% ambayo itakuwa ni kama dola ngapi? Kama dola 1 kwa trade moja. Kwa kisha una riski ka sehemu fulani na sio unauacha mtaji wote. Alafu jambo la pili la kuzingatia ni risk to reward ratio. Sasa hii risk to reward ratio, kama uliriski dola 1, hakikisha unakaa sokoni mpaka uweze kupata dola 2, au kama uliriski dola 1, hakikisha unakaa sokoni mpaka uweze kupata dola 1 tena. Kama uliriski dola 5, hakikisha unakaa sokoni mpaka kuweza kupata dola 10. Kama uliriski dola 7, unakaa sokoni mpaka uweze kupata dola 7 au uweze kupata dola 14. Kwa hiyo kama utakuwa una riski kwa mara mbili mbili, risk to reward ratio inakuwa ni 1 ratio 2. Ukiriski ili upate mara mbili, na ukiriski ili upate mara tatu, risk to reward ratio itakuwa ni 1 ratio 3. Kwa hiyo hakikisha una trade hivyo, utaweza kuona unapata faida. Na jambo la tatu la kuzingatia ni position sizing. Sasa hii position size hapa huhusisha matumizi ya lot size. Hakikisha unatumia lot size ndogo kwa akaunti ndogo na unatumia lot size kubwa kwa akaunti kubwa. Kama akaunti ina dola 100, unatumia lot size ya 0.01, na chini ya dola 100 hakikisha unatumia lot size ya 0.01. Pale kwenye MT5 au MT4 pasome 0.01, usiongeze lot size kwa akaunti ndogo. Alafu pia ukiangalia hapa kwa dola 200 utaona hapo 200, 300 unatumia lot size ya 0.01 mpaka 0.02. Ukishuka huku chini akaunti ya dola 9,000 utaona lot size ambayo inatumika ni 0.45 mpaka 0.5 hata 0.1. Sasa tuangalie leverage. Leverage tunasema ni tools ambayo inatuwezesha sisi kuweza kutrade kiwango kikubwa sana cha dola kulinganisha na akaunti zetu. Kwa hiyo utachagua hizi leverage. Kama akaunti yako ya dola 5 utachagua low kwa low risk 1.115, au kama high risk itakuwa ni 1 1 ratio 45, na kama akaunti yako ya dola 10 leverage utachagua ni 1 ratio 15, high risk 1 ratio 40. Kama akaunti yako dola 50 utachagua leverage 1 ratio 10, Kwa high risk utachagua ni 1 ratio 30. Kwa hiyo make sure unachagua leverage kulingana na akaunti yako. Kama akaunti ni ndogo, usiweke leverage kubwa, na maanisha leverage itakuwezesha kuweza kucontrol position nyingi. Kwa hiyo zile position zikienda kuweza kukutengenezea profit, utakuwa umeweza kutengeneza profit kubwa, na kama leverage kupitia zile position zako nyingi, kama zikitengeneza loss, utakuwa umeweza kuweza kuchoma akaunti yako. Kwa hiyo make sure unachagua leverage kulingana na akaunti yako ili iweze kukuzuia wewe kuweza ku place order nyingi ukilinganisha na uwezo wa akaunti yako. Kwa hiyo make sure unachagua leverage ambayo inakuwa ni ndogo kwa akaunti ndogo, na kwa akaunti kubwa unachagua leverage ambayo ni kubwa. Hii itakusaidia wewe kuweza kuepukana na hasara. Alafu pia jambo lingine ni emotional control. Katika emotional control unatakiwa kuweza kuepuka tamaa, epuka uoga, pia epuka kujiamini kupitiliza pale unapokuwa sokoni. Ina maana uoga, tamaa inakuwa ni vipi? Kutaka kutrade trade nyingi kwa siku. Uoga unakuwa ni upi? Uoga ni kuogopa, kuogopa. Setup imekaa vizuri lakini wewe unaogopa au unaogopa ku kill trade. Pia kujiamini kupitiliza, yaani wewe unajiamini kuwa utaweza kutengeneza profit lakini hauna plan na hauna strategy ambayo unaisimamia. Alafu pia ili uweze kushinda hivi vitu ya tamaa, uoga na kujiamini kupitiliza, unatakiwa uwe na plan, uwe na trading plan. Sasa hii trading plan ikiwemo maybe una strategy ambayo unaitumia, alafu pia una sheria zako binafsi, alafu pia unafuata sheria za soko. Kama soko lipo katika bullish utabuy, na kama lipo katika bearish utaweza kusell. Kwa hiyo make sure unatengeneza trading plan. Hiyo ni plan ambayo utaisimamia siku zako zote. Sasa tuangalie mbinu na nyenzo za kutumia kwenye risk management. Ili tuweze kufanya hii risk management, tunatakiwa tuwe na tufuate hivi vitu. Kitu cha kwanza tunasema use stop loss order. Hapa lazima tuweke stop loss kwa kila trade ambayo tunaifungua, tunaweka stop loss order. Alafu pia lazima tuweze kuweka take profit. Lazima tuweze kuweka take profit. Inamaanisha soko likitembea likifika katika usawa fulani, sisi tutachukua faida na tutatoka sokoni. Alafu pia nasema develop and stick to trading plan. Hapa lazima uwe na trading plan. Lazima uwe na trading plan. Yaani uwe na plan wewe kwamba utatrade ikitokea hivi na ikitokea hivi. Kikitokea kitu kingine hautaweza kutrade. Kwa hiyo lazima uwe na plan. Unaanza hivi then unamalizia hivi. Maybe una trade katika London session au katika New York session kwa kutumia maybe demand and supply au support and resistance au sio order blocks, au una trade liquidity kupitia zile double top pattern sijui, si triple top pattern whatever. Kwa hiyo lazima uwe na plan kwamba unafanya hivi, psychology iko hivi. Alafu pia monitor news and event. Hakikisha kuwa unakuwa family na news, hizi taarifa za watu wenye ushawishi kama Donald Trump, Elon Musk, na hizi news ni news ambazo zinapatikana kwenye forexfactory.com. Ukiingia mule kwenye forexfactory.com/calendar utakutana na taarifa nyingi kuhusiana na forex. Kwa hiyo utakuwa pale unaziangalia kwamba siku fulani kutakuwa na taarifa hii hii, kwa hiyo unakaa attention kuhusu hiyo taarifa. Alafu pia avoid weekend gap. Usitrade mpaka weekend. Tunajua weekend ni soko linakuwa limefungwa, na maana Ijumaa kwenye muda wa saa 6 dakika 1 soko linakuwa limefungwa. Kwa hiyo kama soko linakuwa limefungwa na wewe ukiacha order, endapo kama zikitokea habari mbalimbali, kumbuka soko la forex linaongozwa na habari mbalimbali. Kwa kama kuna habari zitakuwa zimetokea kuhusiana na currency, kwa hiyo utakuta ile bei imeweza kupanda au imeweza kushuka. Kwa hiyo itaathiri trade yako ambayo umeweka sokoni, hata kama haupo sokoni, ila utakuta imeshagusa stop loss na umeweza kupata hasara. Tena muda mwingine inaweza ikagusa zaidi ya ile stop loss yako. Kwa hiyo hakikisha unaepuka kuweza kutrade Unaepuka kuweza kuacha oda zako mpaka weekend ijayo. Pia keep trading June, fanya uchunguzi kuhusiana na trade ambazo umefanikiwa na zile ambazo umelose. Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua Forex au kujifunza Forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya Forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa jinsi ya kuweza kuanza mafunzo. Gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading. Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo wekeza muda katika kuweza kufanya trading. Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Ndio unaweza ukaotea, lakini utakuwa ni loser kwa siku zijazo. Kwa hiyo wekeza muda wako kwanza kwenye kujifunza soko la forex.